Nipo mwenyewe tu, njoo.
Jiweke fresh basi kwa sababu nimekumiss sana, si unajua? Mtoto mzuri sana wewe. Ni kweli uko mwenyewe?
Nipo mwenyewe kweli, njoo tu.
Hapo haina noma. Nakuja.
Haya, kusubiri. Karibu.
Shakaribia. Basi nilikuwa mbali. Ndio napigia nilikuwa nje.
Jamani.
Naruhusiwa kunywa?
Njoo.
Hmm? Hizi.
Na vipi?
Sina usemi.
Nakumisi.
Msimama kidogo kwanza nikuangalie ulivyopendeza pendeza bwana. Mbona hivyo rafiki yangu? Eh? Wow. Shida kidogo basi.
Yeah.
Shida kidogo, cheza cheza kidogo jamani. Eh? Eti. Hiyo si bwana nini?
Huyo naye. Hey, kama unakuja njoo bwana, sishakwambia niko nyumbani mwenyewe. Watu wengine bana.
Ni nani?
Kwa hiyo unaniambia nije huko free, kumbe uko na mpenzi wako. Alafu naongea na wewe unanitizama. Wanawake mpewe nini? Kweli? Siku zote tunaongea tunafanya. Afu hivi ndo unanionyesha mimi leo hii unanionyesha. Afu nakupigia simu dakika mwisho unanijibu ovyo. Kama unakuja njoo. Umeshindwa kujua thamani yangu mimi ni nani kwako. Unanijibu hivyo. Yes, kipenzi. Okay, sawa. Umeshafika hotelini? Eh? Sawa. Oda chumba hapo afu then mimi nakuja. Okay, poa. See you. Love you. Endeleeni na upuuzi wenu.
Oh, wow. Basi mimi kwa nikanahofia kichizi. Basi nikafikiri labda atakuwa na bastola au atachukua kisu hapo, atanichoma. Nikaa namhofia. Kumbe na michepuko yake.
Wanaume si ndio mlivyo.
Mhm.
Inaweza kuwa hata wewe ukitoka hapo unaenda huko huko.
Hapana mimi bwana, mimi mpenzi wangu huyu ni wewe peke yako. Na mwanzo nipigia simu mara moja tu nimekuja. Yeah, sure. Nikwambie kitu. Leo nahitaji nikusaulishe kila kitu. Yeah. Hapa panitoshi. Twende kwa Mkapa.